Naam, barabara popote ulipo mtazamaji, kama barabara za bara Afrika. Leo ni ikiwa ni siku ya Jumatano tarehe 6 Agosti mwaka 2025 ambapo tuna mengi tu ambayo tumekuandalia kwenye kipindi hiki cha leo, lakini kikubwa sana tutakuwa tunazamia michuano ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji ambao wanashiriki ligi za ndani kwa maana ya CHAN. Maanake leo mechi zinaendelea ikiwa tayari kundi zote kila timu imecheza angalau mechi moja, lakini kuna baadhi ya timu bado hazijacheza hata mchuano mmoja, lakini michuano hii itakuwa inaendelea. Kuna timu ambazo zitakuwa zinaelekea katika mchuano wako wa pili, tutakuwa tunaangazia kwa undani sana. Usisahau vile vile timu ya taifa Harambee Stars watakuwa na mchuano mkubwa kesho dhidi ya Angola katika uga wa kimataifa wa Kasarani. Tutakuwa tunazamia kwa undani iwapo Harambee Stars watatua milioni nyingine moja ama hali itakuwa vipi. Na siko peke yangu leo kufanikisha makala haya, na mwenzangu Brian Mose. Karibu sana Brian Mose.
Ndo mwanzo tu tumepata ile taswira, sinema na picha ya timu ambayo itakuwa inatoa ushindani kutoka kwa kila kundi kwenye kipute hiki cha CHAN, yakiwa ni makala ya 8.
Naam, makala ya 8 ya michuano ya CHAN leo. Kuna mechi mbalimbali, lakini kabla ya kuangalia michuano mbalimbali, hebu tuangalie matokeo yalikuwa vipi kuanzia tarehe 4 Agosti kwa maana ya siku ya Jumatatu. Matokeo yalikuwa vipi? Maanake kuna michuano mbalimbali ambazo zilikuwa ama zilichezwa kuanzia siku hiyo baada ya weekend yenye ambayo vile vile ilikuwa na shamra shamra nyingi. Sasa tuangalie siku hiyo ya Jumatano ambapo timu ya taifa ya Niger ama ni Niger ambao waliweza kupoteza goli 1-0 dhidi ya Guinea, mchuano ambao ni wa kundi cha ambalo kundi hilo wanacheza michuano yake kule Kampala nchini Uganda. Sijui unazungumziaje mchuano huu Brian Mose, mchuano ambao nahisi ya kwamba ni ilikuwa inakutanisha timu mbili ambazo zimetoka bara lile la Afrika Magharibi. Je, ulitarajia labda ikuwe ni mchuano wa aina hiyo na labda Guinea walikuwa na nafasi ya kutoa ushindi ama Niger walikosea wapi katika mchuano huo na kupoteza mikononi mwa Guinea?
Niger kuingia kwenye mechi hiyo walikuwa sawa kabisa. Angalia kipindi cha kwanza walikuwa wanamiliki ngome, lakini wale mabeki wa kulinda ngome wa Niger wakafika wakaregea kwa kiasi fulani, Guinea wakapata bao, na Guinea kuingia kwenye mechi hiyo baada ya kupata bao wakawa wamefanya kule kumiliki mchezo, dakika 90 ikatamatika 1-0 kwa faida ya Guinea.
Naam. Tuangalie mchuano mwingine ambao ulichezwa siku hiyo, kundi cha, ambapo wenyeji Uganda walipigwa na kupepetwa kama kible msikitini magoli 3-0. Ni mchuano ambao ulikuwa mgumu sana kwa timu ya taifa ya Uganda, ingawa walionyesha uwezo mkubwa sana katika mchuano huo kutamalaki mchezo, lakini kutokana na ile tajriba wachezaji kutoka taifa la Nigeria ama Algeria wakaweza kutumia nafasi zao na kutoa ushindi wa magoli 3-0. Najua ni mchuano ambao kuna baadhi ya video zinasambaa mtandaoni jinsi ambavyo mtangazaji alivyokuwa anatangaza mchuano huo baada ya Uganda kufungwa haswa bao la 3 katika mchuano huo ambao ulichezwa katika uwanja ule wa Nelson Mandela, walikuwa nyumbani. Alafu kichapo hiki cha magoli 3 kwa Uganda kitegemeo kwamba Uganda walikuwa nyumbani, la kwanza hilo, pili mbele ya mashabiki. Alafu kitu cha tatu ni kwamba pia wao waliahidiwa kiasi kikubwa tu cha fedha na Rais Museveni.
Mwanzo ukiangalia mechi hiyo ya Uganda na Algeria, Algeria ingia kwenye mechi hiyo wakakosa adabu za mgeni. Angalia Uganda walikuwa nyumbani, na hii ndio imekuwa mechi ya kwanza kabisa yenye mabao mengi. Angalia Algeria kumshinda Uganda mabao 3-0 kule Uganda, na wachezaji wa timu ya taifa ya Uganda walikuwa wameahidiwa kitita kinono. Ni sahihi vile umesema na rais wao wa kule Uganda Museveni. Na najaribu kuangalia hii mechi ya Algeria, waliingia kwenye mechi hii, angalia kipute kilichopita, kipute cha mwaka 2023 walimaliza kama wa pili baada ya kushindwa na Senegal kwenye fainali, akiwa ni matuta 5 kwa matuta 4 ya penalti baada ya sare ya kutofungana. Na hawa Algeria jambo lao kuu kwenye kipute hiki cha CHAN ni kwenda kushinda, wasimalize wa pili.
Naam, ni kwenda kushinda kwa timu hiyo taifa ya Algeria, lakini kumbuka kwamba Uganda ni timu ambayo imefuzu mara nyingi sana katika michuano hii kutoka bara lili ama ukanda wa Afrika Mashariki, ikiwa ni mara ya 8 wanafuzu katika michuano hii wakati huu. Kwa hiyo ni baadhi ya mataifa ambayo yameshiriki mashindano haya, lakini ingawa licha ya hayo hawajawahi kutoka kwenye makundi. Sasa ndo hali ilivyo. Sasa tuangalie michuano ya jana jinsi ambavyo hali ilivyokuwa.